Mwaka huu. Daniel Kariuki, KTN News.
Tusalie katika kaunti hiyo ya Mombasa. Hukumu ya Ijumaa ya mahakama ya rufaa kufutilia mbali fidia ya shilingi bilioni 1.3 kwa wakazi wa kitongoji cha Owino Uhuru katika kaunti ya Kwale imeleta mihemko na pigo kubwa kwa waathiriwa wa sumu ya risasi. Baadhi ya waathiriwa walipata ulemavu huku wengine wakiwapoteza wapendwa wao kutokana na sumu hiyo iliyotoka kiwandani. Wengi wao tayari walikuwa wamekamilisha orodha ya kufidiwa, na kutokana na hukumu wamesema sasa kwamba maandamano ndiyo dawa baada ya kuvunjwa moyo na mahakama ya rufaa. Tobias Chanji anaarifu.
Mnamo tarehe 20 mwezi Agosti mwaka wa 2015, wakazi wa Owino Uhuru kupitia shirika la kijamii la Organization Center for Justice, Governance and Environment walifika mahakamani wakitaka fidia ya shilingi bilioni 2 kama fidia ya maafa ya sumu ya risasi na shilingi bilioni 1 ya kusafisha kitongoji chao. Hii ni baada ya ufichuzi wa KTN. Tarehe 16 mwezi Julai mwaka 2020, mahakama ya mazingira kupitia Jaji Anne Omolo ikatoa uamuzi wa fidia ya shilingi bilioni 1.3 na shilingi milioni 700 ya kusafisha makazi yao. Siku ya Ijumaa juma hili, hata hivyo, majaji watatu wa mahakama ya rufaa ambao ni Gatembu Kairu, Nyamweya na Lesiit walibatilisha uamuzi wa mahakama ya mazingira wakisema kesi hiyo itasikilizwa upya, uamuzi ambao umewaghadhabisha wenyeji.
Maamuzi ya jana mimi sina raha, maana yake tunaona serikali hana haja na sisi watu wa Owino Uhuru. Tena tunaona kama sisi tunafikiri tunaishi Tanzania au Uganda.
Halmashauri ya mazingira nchini NEMA ilikuwa imekata rufaa hiyo. Kabla ya uamuzi huu wa Ijumaa, tayari waathiriwa walikuwa wamewasilisha majina yao na stakabadhi zingine tayari kugawana fidia.
Tulipokea kwa majonzi na vilio. Siyo matarajio yetu ya kwamba serikali imetupilia mbali ile fidia ilikuwa imepatia waathiriwa wa Owino Uhuru. Kwa hivyo sisi kama watu wa Owino Uhuru tuna uchungu, tumehuzunika, ni kwa ajili ya uamuzi wa jana.
Shirika la kijamii la Center for Justice, Governance and Environment Action ambalo ndiyo mwanzilishi wa kesi hii linasema kuwa ni pigo kubwa na kwamba wakazi wamenyimwa haki.
If you read the judgment that was rendered today, they have upheld all the prayers that we sought. They have said that the Owino Uhuru community was exposed to lead poisoning. They have said that the Owino Uhuru community deserves to be compensated for what they have termed as a disaster that happened in that community. And yet they have gone ahead to say that if they want to be paid, they have to go and start a fresh case at the Environment and Land Court to prove that they were injured. They have apportioned liability, 50% to the two corporations and 50% to the state. What method did they use to apportion liability? What liability are they apportioning?
Na sasa wameapa kufanya maandamano wakisisitiza kuwa imani yao kwa mahakama imedidimia.
We totally decry this judgment. The people of Owino Uhuru are disheartened. I have been talking to them ever since this judgment was rendered. Many have lost hope. This is not what the court is supposed to do. The court is supposed to be a hope for the poor. A court is supposed to be somewhere where the poor will run to and get justice. But today they have proved to us that the courts in Kenya can never uphold justice for the poor. They are calling for anarchy. Tomorrow we are going to be having civil disobedience and protests. We have followed the law up to now. We are no longer going to follow the law. Let them come for us. Let them come for us. Let them come and pick each one of us, because it will not be the first time. We are not going to notify anyone about what we are going to do, but we are going to take our country back and we are going to take justice back.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Shukran sana Tobias Chanji kwa taarifa hiyo. Hali ni tete kule Urusi. Kunani? Nitakuja kukupasha taarifa hiyo tutakaporudi baada ya pumziko fupi. Usiende mbali mtazamaji.